Nikasema nikisimama hili lazima nimshukuru Mungu pia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda kuangalia neno la Mungu kwa sababu ya muda wetu. Tunasema neno letu linasema kuwa bora, hodari na shujaa. Haleluya. Mwambie jirani yako kuwa bora, hodari na shujaa. Kuwa bora, hodari na shujaa. Haleluya. Hata wakati wa kutimiza maono na ndoto walivyoimba watumishi wa Mungu, inahitaji kuwa bora. Amen. Katika ubora wetu maono yetu yanatimia. Sawa sawa. Katika ushujaa na uhodari ambao Bwana ameweka ndani yetu, maono yetu yanafanya nini? Kwa kila jambo linahitaji ubora. Haleluya. Kila jambo linahitaji nini? Ukiwa kazini unahitaji ili ufae. Aliyekuajiri aseme huyu analeta matunda, huyu analeta mafanikio, sharti kuwa bora. Haleluya. Hakuna bosi anayeajiri mfanyakazi ambaye sio bora, si ndio? Tunatafuta watu walio bora. Kwa tunahitaji ubora. Wangapi wanaunga mkono? Tunahitaji ubora. Lakini tunahitaji uhodari. Uhodari ni uwezo. Sehemu nyingine wakasema uhodari ni ubingwa. Uhodari ni ile hali ya nini? Uwezo. Ubingwa. Uwezo wa kufanikisha. Sawa sawa. Ujuzi, uhodari umefunikwa na uwezo. Sawa sawa. Lakini ushujaa umefunikwa na ujasiri. Haleluya. Mtu anayeshinda tunamuita nani? Shujaa. Lakini mtu ambaye ni jasiri kukabiliana tunamuita nani? Nasema wangapi wataenda kumfunga yule simba mikono na miguu na kinywa? Nasema niko hapa, huyo ni shujaa. Haleluya. Lakini anapatikana hodari, anasema ili tuweze kumfunga, mimi nina uwezo wa kumrushia kamba nikiwa hapa, ikaenda ikamfunga shingoni. Huo ni uhodari. Ana uhodari wa kurusha kamba, hata kama ni mnyama yuko pale, kile kitanzi kikaenda kikavaa nini? Kikavaa. Huo ni uhodari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunahitaji kwenye maisha yetu ya kila siku kufanya kwa ubora. Haleluya. Lakini tunahitaji katika maisha yetu ya kila siku kuwa hodari na nini? Na shujaa. Katika wokovu ambao Bwana ametuitia, tunatakiwa kufanya kwa ubora. Mtu mwingine anasema wokovu wa leo umekuwa ni wokovu wa mazoea. Maana yake ubora umefanya nini? Umeondoka. Kama unamwimbia Bwana, muimbie katika ubora. Unasema mimi ni mwinjilisti, uinjilisti wako katika ubora. Mimi ni mwalimu, mwalimu katika ubora na viwango. Amen. Kwa ukialikwa mahali, mtu mmoja akaniambia ukipewa fursa ya kwenda kuhudumu mahali, akusema fursa, ukapewa nafasi, umeambiwa leo mtumishi wa Bwana utatuhudumia. Amen. Haleluya. Wakati mimi nimeokoka nikiambiwa hivyo, hata sasa, amen, hata jana sijalala. Amen. Nikasema wakati nimeokoka, sasa hivi nimeacha wokovu. Nikiambiwa nitahudumu, usingizi haujaki. Amen. Mke wangu si yuko hapa anajua. Usingizi hauji kabisa. Hauji, hauji, hauji. Kwa nini? Natamani nikisimama nikafanye kwa ubora, jambo la kwanza. Lakini ubora wetu unathibitika katika Bwana. Haleluya. Wangapi wanataka kufanya mambo katika ubora? Ukitaka kufanikiwa, tafuta kufanya katika ubora. Paulo anasema bado sijafika. Amina. Lakini anachotafuta kila siku, tukitaka kusema huyu mtu anakuwa, maana yake kila siku anatafuta kufanya katika nini? Ubora. Kila siku anatafuta kufanya katika kiwango kizuri zaidi. Amen. Niseme mfano, mimi mtu wa ujenzi sasa utanisamehe. Wakati tunanunua kiwanja, kuna namna tulifanya, kuna sehemu tulijikwaa, sasa tunajenga, tukajikwaa kwenye kisiki kile kile. Amen? Si ndio? Hatujikwai tena kwenye kisiki kile kile. Tunasema sasa hivi kipindi kile kuna namna, kuna sehemu tulijikwaa.
Sasa hivi tunataka tufanye kwa nini? Kwa ubora. Mwaka jana, uokovu wa mwaka jana na uokovu wa mwaka huu, unatakiwa wa mwaka huu uwe chini kuliko wa mwaka jana. Wa mwaka huu tukuone umekuwa zaidi kuliko mwaka jana. Sasa mtumishi utaniuliza, je, uokovu kuna wa chini na wa juu? Kila kitu katika maisha kuna kukua. Amen. Tujifunza siku moja, nikasema sifa ya kanisa lenye nguvu mojawapo, nikasema sifa ya kanisa lenye nguvu ni kukua. Sifa nini? Ni kukua. Sasa tunakuwa, kukua kama hatuna vipimo vya ubora. Amen. Maki tunatoka kiwango kimoja tunakwenda kiwango kingine cha juu zaidi. Sio tunatoka kiwango kimoja cha juu tunashuka cha nini? Cha chini. Ndipo tunapouona nini? Ubora. Na uhodari unatupa kufanikisha. Sasa ndio uwezo ambao unatupa sisi kufanikisha. Tutaangalia tu kwa uchache. Amina. Nitamani sana tusome maandiko. Unaweza ukashika mic. Amina. Unaweza ukafungua Daniel, andika kwanza Daniel 1:17 hadi 21. Alafu Joshua 1:6 hadi 9. Unaweza kuanzia Joshua 1:1 hadi 9. Sababu nakupa, utaenda kusoma nyumbani. Amen. Andika Joshua 1:1 hadi 9. Tutasoma maandiko mengi kidogo hapa kadri ambavyo muda utaturuhusu. Hebu tuanze na hiyo Daniel 1:17 hadi 21. Daniel 1:17 hadi 21. Unaweza kusoma mtumishi?
Danieli 1
17 hadi 21.
Maandiko yanasema,
Amen.
basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa katika hekima. Danieli naye alikuwa ndoto. Sorry, nitarudia. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme kuwaingiza mkuu wa matowashi, akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Bwana Yesu asifiwe. Daniel na wenzake Meshach, Shadrach, Abednego, sio, walipopita kwenye mchakato, amina, mfalme alipokuwa anatafuta watu ambao watasimama katika jumba lake mfalme na kuhudumu, sawa sawa, akawapitisha katika mchakato. Mchakato namba 1, kwanza walitakiwa kufanya na kupata elimu ya Kikaldayo. Walisoma degree wale watu. Degree ni miaka mingapi? 3. Ile elimu hapa Biblia inasema walisoma miaka mingapi? Wajifunze lugha ya Kikaldayo. Maanake ukijifunza lugha unajifunza na utamaduni, sawa sawa. Wajifunze namna ambavyo wanaweza kuhudumu ndani ya jumba la kifalme. Kwa hiyo nataka kuambia walikuwa na degree, sawa? Miaka 3 wanajifunza lugha tu, na namna ambavyo lugha maana yake namna unavyozungumza, akija mtu unampokeaje, unamsalimiaje, sawa sawa. Lakini wakati wako kwenye jumba kuna mambo ambayo mfalme aliyaweka ambayo hayo yana kusudi ya kuwabadilisha na kuwafanya kuwa bora ili wastahili kusimama katika jumba lake na kuhudumu. Jambo mojawapo mfalme aliloliona akasema, hawa watu kwanza wale ni watumwa. Kwa nini? Walitoka kipindi kile Taifa la Bwana lilikuwa chini ya Nebukadnezar. Sawa eh? Maana ilikuwa limetawaliwa. Sasa wale walikuwa ni watu gani? Watumwa tu. Sawa eh? Japo walitoka katika uzao wa kifalme na nini na kiungwana, lakini walikuwa wametawaliwa. Lakini sema tukawachukue wale, tunataka watuhudumie. Cha kwanza alitaka kuwabadilisha, kuwapa elimu, kuwafanya kuwa nini? Kuwa bora wa kustahili kusimama katika jumba lake na kuhudumu. Haleluya. Kumbe hata watu wa dunia wanapokuhitaji kukutumia, wanaangalia una sifa gani. Umesoma degree umemaliza? Ndio. Sawa sawa. Una uzoefu? Ndio. Umefanya wapi na wapi? Sawa. Unaweza kujielewa? Anza kujichanganya pale, yes no. Sema huyu Kiingereza chake hata kiwezi. Haya, tutakupigia simu. Amen. Wakikuelewa katika sifa zao za ubora, wanakuita, sema Bwana tumekuita ile kazi itafaa. Kwa nini? Wamekuona ni bora kwa viwango vyao. Naye mfalme akataka kuwafanya kuwa bora, kufaa kuhudumu katika jumba lake kwa viwango alivyoviona yeye, kuwafundisha. Kwa wote wakapita katika mafundisho miaka mingapi? Mitatu. Hawakuwepo watu wanne tu, walikuwa vijana zaidi ya wangapi? Ya wanne, sababu walichukuliwa wengi. Amen. Lakini hapa Biblia inawazungumza wale vijana wanne akiwemo Daniel. Amen. Ambaye naye alipitia elimu ile ya Kikaldayo. Sawa sawa. Lakini kitu kimoja ambacho Daniel alijua, alichaguliwa kwa sababu ana uwezo. Sawa eh? Sababu wakati mfalme anaagiza kwenda kuchagua watu, alisema muende mkalete watu kwanza wazuri wa sura, amen, wenye uwezo, wenye elimu, wenye hekima na maarifa. Ukisoma pale mstari wa Daniel 1 kuanzia mstari ule wa kwanza utaona sifa ambazo anazitaja. Angalia ule mstari wa pili, mstari wa tatu anasema mfalme akamwambia Ashpenaz mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Jambo la kwanza, uzao au uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa. Sifa ya kwanza, walikuwa ni vijana wasio na mawaa, hawana kona kona, wenye sifa nzuri, sio wezi wa bata na kuku pale mtaani. Sawa. Wenye sifa nini? Nzuri. Maana tunaangalia ubora hapo. Lakini anasema wazuri wa uso. Haleluya. Sio wakiangalia wageni wangu wanaanza kurudi nyuma. Mgeni anajua umemkasirikia, kumbe ndivyo ulivyo. Haleluya. Wapendwa, tutabasamu sura, tusije tukazeeka, mtabasamu kidogo. Kumbe pia uzuri, yani unaweza ukaiharibu sura yako. Amen. Mtu mmoja alipokuwa hajaokoka alikuwa anatisha. Alipookoka watu wakikutana naye sema, unajua huyu tulikutana naye juzi, lakini leo alikuwa anatisha, sasa hivi kumbe Yesu akiingia ndani yako anakubadilisha. Kwa hiyo sisi tulio kwa Yesu wote tunabadilika. Haleluya. Yesu akiingia ndani, yani sura yako inabadilika. Haleluya. Amen. Kwa hiyo akasema pia anataka wazuri wa sura. Amen. Kama ambavyo hata sasa hivi tunataka wadada wa kuhudumia baa, lakini awe kidogo ana mguu. Amina. Kwa nini mguu? Kwa sababu atavalishwa kimini. Sasa ukivalisha kimini mkono, kwa hata dunia hadi leo inaendelea na mfumo huo. Wanaangalia hadi muonekano, sio? Lakini sisi kwa Yesu Bwana ametupaka mafuta. Haleluya. Kwa walichaguliwa, Daniel alichaguliwa si kwa bahati mbaya, kwa sifa, kwa uwezo aliokuwa nini? Aliokuwa nao. Lakini anaendelea kusema hapa, anasema wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye ufahamu wa elimu. Pia wana elimu. Amen. Haleluya. Kwa Daniel na Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa sio watu wa wachovu wachovu, walikuwa kama wewe. Una elimu nzuri, una maarifa, hamu, Bwana amekuita. Haleluya. Una ubora wako. Mbali na kuwa ubora, mfalme alitaka vitu fulani kuviona ndani ya wale watu. Ndio maana akawapitisha katika elimu miaka mingapi? 3. Lakini akasema hao watu wasibaki kuwa watu wa ovyo ovyo. Wakaanza wageni wangu wakati wamefika, Nimewakaribisha mezani, wanakula, wanaanza kuwatolea macho. Na wao waache waanze kuzoea kula vya wapi? Vya kwangu. Ili wageni wangu. Ile ilikuwa ni mindset transformation. Walikuwa wanabadilishwa ufahamu, wafanane vile ambavyo mfalme anataka. Lakini vile ambavyo mfalme anataka kwa Bwana haimletei utukufu. Daniel akashtuka mara, akasema mimi nina uwezo, nina ufahamu, nina elimu, nina maarifa, nina hekima, lakini mzuri wa sura pia. Haleluya, mtanashati, handsome. Lakini kwa nini kujinajisi na chakula cha mfalme na hii divai ambayo najua nikianza kunywa? Sikiza wewe, walikuwa wengine hawaoni kilichopo kwenye kile chakula, kilikuwa kinaenda kubadilisha ufahamu. Sikiliza, na watu kabla hawajanunua gari wakipita kwako na kabaskeli wanapaki, wanagonga kabisa, Mama Faraja, upo mpendo, upo, niko nakusalimiaga, yani una na kikombe cha maji hapo, anampa na maji. Siku akinunua nini ile ile. Mkikutana Jumapili anasema, unajua nilipita pale, yani sema yani nilikuwa busy, wakati ana baskeli ya kuwa busy. Amen. Mindset transformation. Hallelujah. Kwa alikuwa anataka wabadilishe ufahamu, mtazamo, lakini vitu ambavyo walikuwa wanapewa vilikuwa vina kusudi vya kuwabadilisha. Anaposimama kuhudumu, anamuona mgeni kapewa likuku, na yeye asishangae kuku. Kule watu walikuwa wanakula kuku. Amen. Alikuwa anakula wine. Kwa aone jambo la kawaida. Lakini baada ya hayo kutokea, manake kuna kitu watasahau kuhusu wao ni wakina nani. Haleluya. Daniel na wenzake wakazimu mioyoni, wakasema hapana, hatutajitia unajisi. Lakini mfalme alifikiri kwa kuwapa posho yake, kwa kuwapa ile divai ya kwake, kinywaji cha kwake, na kuwajengea yale mazingira, ndipo ambapo watakuwa bora. Akafikiri kwa kuwapa chakula chake ndipo ambapo miili yao itazidi kunenepa na watazidi kuwa mahandsome, si ndio? Lakini nini kilitokea? Tunaangalia habari ya uwezo. Jambo ambalo tunajifunza hapo, andika kabisa. Ubora wa Daniel haukutokana na mazingira ambayo mfalme aliyatengeneza. Sawa sawa. Haukutokana tu na uwezo ambao Danieli alikuwa nao na hekima aliyokuwa nao, lakini ulitokana na kubebwa na mahusiano yake na Mungu. Bwana. Kwa hiyo ubora unabebwa na mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Hili ni jambo la kwanza. Kwa ukitaka kuwa bora, mahusiano yako na nani? Ni kweli una uso mzuri, ni kweli una hekima, ni kweli una maarifa, ni kweli una elimu, ni kweli hata fedha zipo, lakini ukitaka kuwa bora, tunza mahusiano yako na nani? Danieli alikuwa na hekima, alikuwa na maarifa, alikuwa na elimu. Lakini mbali na hapo aliongezewa elimu nyingine miaka mitatu. Sisi tumesoma chuo kikuu, sio? Mbali na hapo aliongezewa elimu nyingine ya Kikaldayo miaka mingapi? 3. Kwa maana yake alipata kitu kingine kipya ambacho kilizidi kumfanya kuwa bora zaidi. Lakini wakati Daniel anapata, wale wengine walikuwa wanapata. Kama walikuwa vijana 20, hawa wanne, sawa eh? Kulikuwa kuna 16 wengine walikuwa wanapata elimu hiyo hiyo. Tena hawa wengine walikuwa wanakula posho ya mfalme. Sawa sawa. Lakini Danieli akasema hapana. Kuna mambo ukitaka kuwa bora lazima ukubali kupoteza baadhi ya uhusiano na kuingia uhusiano mwingine. Amen. Danieli akasema hapana, mimi nitapoteza. Kwani kuna mtu hapendi chips kuku bwana? Hizi chips kuku wali nini na nini, hizi nitapoteza. Kwa sababu hizi chips kuku zimewafanya watoto wengi hawajamaliza shule. Anajua hii imesababisha watu wengi wamekosa ufahamu, hekima, maarifa. Sawa sawa. Akakubali, akasema kwa gharama yoyote sitaweza kujinajisi.
Ukisoma pale Biblia kuanzia ule mstari wa 8, tusome Daniel 1 mstari wa 8. Bwana atusaidie.
Danieli 1:8 anasema, maandiko anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa
Oho.
asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Utaendelea kusoma mwenyewe nyumbani, lakini ruka soma hapa. Endelea kusoma pale mstari wa 12 haraka haraka kidogo kushuka chini.
Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe. Unaona hapa Daniel anamwambia sisi hatutakula hii posho ya mfalme wala divai ya mfalme hatutakunywa, ila sisi tupe mtama tu na nini na maji. Hofu ya yule towashi anasema sasa nikiwapa hawa mtama na maji, mfalme anatamani kuona sura zao zimefanya nini, zimenawiri. Kama ambavyo hata leo kuna mabinti kule tunawapeleka shule, lakini wanafikiri wasipokula chips za Juma na chips za Abdalla hawataishi. Mnanielewa eh? Natumia lugha hiyo. Amen. Yaani anahisi asipokula chips zile za Juma pale hataishi. Anafikiri kwamba akila dagaa kwa sababu ndizo zinapatikana kwa bei chee kwake hataishi. Anafikiri ka baby face kake katapotea. Oh, come on. Sikiliza. Ni kweli wanachukua maamuzi. Sawa eh? Anakula bata huko sijui kisinia cha huku, kisinia cha kule. Ona vijana wanaposti kwenye mtandao, wanagaramika, eh? Wanapata wapi hela alafu wako mjini tu wana kazi. Lakini leo yuko Masai sijui Masaki nini wapi, leo sijui yuko hapa, yuko kule, anakupostia ni mdogo wako, yamkini umemwacha kule bara. Anaposti. Anachotaka a maintain heshima, sawa? Uso wake upendeze, apate manukato mazuri, mafuta mazuri, kwa sababu anajua hayo yatamfanya a trend, sio? Sawa sawa. Sasa sio vijana wa kike tu. Leo kuna wa kiume unaona kumbe anaendesha gari la shangazi yake, sio? Ana simu ina macho matatu, so kipofu. Kumbe kapewa na shangazi yake. Amina. Anang'aa kweli, ananukia perfume ya 700,000 laki ngapi, sio? Anang'aa, anapendeza, sio? Danieli akasema hapana. Mimi perfume ya 200,000 nayo, mafuta nitapaka ile baby care. Hallelujah. Mafuta nitapaka nini? Kama ni perfume nitatumia kile cha kufanya hivi. Hallelujah. Si kinauzwa 1500. Amina. Nitaroll namna hii. Hallelujah. Kama ni chakula, anaanza kusifia kwanza, ni michemsho ndio mizuri. Amina. Ugali ndio una nguvu. Hallelujah. Dagaa zina madini ya kutosha, mimi hizo ndo napenda. Hallelujah. Kwanza toka niko mdogo mimi napendaga michemsho. Kwa hiyo kama ni kadada utakakuta kanapambana na michemsho yake, kanapambana na kisonswadu chake. Amina. Anasema kwanza yani, fikiri unajua hizi simu kwanza zinaingia zinapoteza muda mwingi. Lakini kwani nikikupigia uwaga unisikii? Na kusikiaga clear, loud and clear. Sawa sawa. Na kama ni simu nitatumia ya kawaida kwa sasa. Amina. Na kama ni mbaba nao utarizika kutembea, shangazi utakubali ya kuonge gari. Amina. Kuna vijana siku hizi ovyo kweli, hawapendi kufanya kazi. Kutakuta anatumia simu nzuri kama wanashangaza. Amina. Ovyo kweli.
Ndio maana unakuta kuna ndoa, unauliza nimeoa, mke wako wa kiume wa kike? Tunaenda huko. Kwa nini wanaume wanafika sehemu wanataka kuolewa? Ni hivyo tu. Anataka maisha yawe nini? Mazuri. Akasema Danieli akasema siolewi mimi. Mimi nitaoa na tutakula dagaa. Amen. Maisha yataenda hivyo hivyo, nitavaa hiyo hiyo kanda mbili. Kwanza kanda mbili na nazipenda. Mbona Wamasai wanavaa tairi? Amen. Amekufa. Amina. Danieli akasema hapana, sitajitia nini? Unajisi. Kwa sababu najua kusudi la Nebukadneza ni kutubadilisha, ni kutufanya kutujisahau kwamba sisi ni kina nani. Lakini mimi najikumbuka, mimi ni wa uzao wa kifalme, mimi ni wa uzao wa kiungwana, taifa la Bwana. Amina. Ukiokoka haijalishi mazingira unayopitia. Haleluya. Nataka nikwambie, rizika na mazingira ulionayo. Usije ukamwacha Yesu kwa sababu ya mazingira. Umefika pale kazini, kuna kabdala kako pale, choo chako ni hicho hicho. Naweza kawa wewe pale sijui huku tunafanya kazi hotelini, naweza kawa pale una choo gani? Labda ni housekeeping. Nataka nikwambie utaendelea kuwa housekeeping. Hata kama wanasema huyo mwache huyo, huyo wa Juma ni wa Juma kwa sasa, sawa, lakini wewe ni housekeeping tu. Amina. Siku ambapo utatibuana na Juma na utagundua kwamba wewe ni housekeeping tena ule usiyefaa. Tutunze mahusiano yetu na nani? Kweli unakula bata pale ofisini, wenzio wanaenyeka kweli, lakini wewe ukisema unajua ni leo sijisikii vizuri, sababu unajua Juma ulishamweka sawa, sio? Amen. Na yule shangazi aliyepo pale ulishamweka sawa. Yaani leo sijisikii, yani ninaweza yani sidhani kama nitaweza kuja. Usijali, nitaona namna ya kufanya fanya. Amina. Kuwa na nitapita baadaye, na baadaye anapita kweli. Amen. Unaishi maisha mazuri, eh? Amina. Burudani tambarare. Lakini option uliochukua inakufanya kuwa bora kwenye macho ya watu. Amina. Inakufanya kuwa juu kwenye macho ya watu, lakini mbele za macho ya Mungu haufai. Lakini shetani, nataka nikwambie, mkataba wake sio wa kudumu. Tuna mkataba mmoja tu ambao ni wa kudumu, mkataba wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio mkataba unaodumu. Mkataba wa damu za ng'ombe haudumu, ndio maana tumeacha kutambika. Mkataba wa kwa mganga haudumu. Hata watoto tukienda kuwatafuta kwa waganga hawadumu, lakini tukitafuta kwa Yesu, ya Yesu vinadumu. Mkataba wake ni wa milele. Danieli akasema mimi ni bora, lakini sikiliza, ninajua anayenifanya kuwa bora ni Yesu. Akasema sitajinajisi. Na alipoomba kujaribiwa akawa anakula tu mtama na maji. Baada ya siku 10 walipoitwa na wale vijana wengine, akaonekana kuwa bora kuliko wengine. Nataka nikuambie, ukimtunza Yesu na uwezo ulionao, ukasema mimi na uwezo, mimi nina umahiri kwa sababu Mungu ameniumbia huo, lakini Bwana amenitia Roho wake Mtakatifu, kwa uwezo nilionao kamwe sitajinajisi. Nataka nikwambie ni siku 10 zimebaki, utakuwa bora kuliko wengine. Lakini Biblia inasema hapa, baada ya miaka mitatu, mwambie jirani yako, baada ya miaka mitatu, baada ya miaka mitatu, oh rabasa, ambacho kilitokea walipoitwa, wakaitwa na wale vijana wengine. Biblia inasema Daniel, Meshaki, Shadrach na Abednego wakaonekana kuwa wanafaa, kuwa wanafaa kuliko wale wengine, lakini walikuwa wanakula mtama na maji. Ulikuwa unakula chips kuku, ndio ulikuwa unapanda magari ya watu ya bure, lakini wewe siku ya mwisho tunapoitwa inawezekana amen, lakini ipo siku ya iko siku parapanda itailia, wale wa kushoto, wale wa kulia. Umefika pale na gari yako number 4 haikufai kitu. Kama uliipata kwenye kudanga haikufai kitu. Haleluya. Kama uliipata kwa shangazi haikufai kitu. Maisha hapa hayakufai nini? Kufai kitu. Lakini mbali na uwezo tulionao, lazima watu wa Mungu tuwe na uwezo, lazima tuwe na elimu, tuwe na maarifa, tuwe na hekima. Kwa nini nasema lazima? Kwa sababu aliyejaa hekima ni Mungu wetu, aliyejaa akili ni Mungu wetu. Lakini Biblia inasema katika Kumbukumbu ya Torati, anazungumza Habari ya sheria ya Mungu ya kwamba ndiyo akili yetu na ndio sema miaka mitatu. Ilipotimia miaka mitatu, na mimi ni wa kwangu wa pili. Najua sijui wa kwako ni wangapi. Inaweza kawa ndio huko mwaka wa tatu unaishiria. Inaweza kawa ndio umeanza leo moja. Nataka nikwambie miaka mitatu haiko mbali. Miaka mitatu haiko mbali. Ilipotimia miaka mitatu wakaitwa mbele ya mfalme. Mfalme mwenyewe akasema, sio mimi, Biblia inasema hapa. Naye mfalme akazungumza nao. Haleluya. Naye mfalme akafanya nini? Akazungumza nao. Sikiliza, na miongoni mwao wote, amen, pamoja na wale wengine ambao wanakuitaga majina, sio wanakuitaga pastor feki. Kubali majina, usiogope. Majina yana kipindi, waga yanabadilika. Wale waliokuita kapuku kwa sababu unatumia raise, wale waliokuita yani huyu ameishiwa kabisa kwa sababu unatumia kiswanswadu, wakati wa kutumia macho matatu umefika. Haleluya. Lakini tizama, tizama, alipotumia ule mfalme mwenyewe alipowatazama akaona wale wenye macho matatu wako pale, akaona mwenye kiswanswadu yuko pale. Lakini wakati anauliza maswali, yule mwenye kiswanswadu Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego anasema hivi, na miongoni mwao wote hakuonekana waliokuwa kama Daniel. Sema amen. Hakuonekana aliyekuwa kama Daniel. Sema amen. Hakuonekana kuwa aliyekuwa kama Daniel, Hanania, Mishaeli, Azaria. Kwa sababu gani? Anasema kwa hiyo walisimama mbele ya mfalme. Sikiliza, walipokuwa ndani ya miaka mitatu, walichotaka mwisho wa siku waweze kusimama mbele ya mfalme. Na sisi nataka nikuambie, katika uokovu wetu tuna kitu kimoja tunakichuchumilia, nalo ni tumaini la uzima wa milele, kusimama mbele ya mfalme Yesu kama washindi siku ya mwisho. Sisi katika uokovu hatujaja kutafuta watoto. Oh, ambaye ana mtoto kwa Yesu atapakata. Haleluya. Lakini hatujaja kutafuta watoto. Ambaye ana nyumba atamiliki nyumba, lakini hatujaja kutafuta nyumba. Ambaye ana gari atamiliki gari, lakini hatujaja kutafuta gari. Ambaye ana fedha atamiliki fedha, kwa sababu fedha, dhahabu zote ni za Baba yetu. Haleluya. Wakati wa Danieli ukafika. Nataka nikuulize, katika uokovu wako umempokea Yesu, wakati wa kusimama mbele ya mfalme umejiandaa? Mfalme alipoona akasema hakuna kama hao. Wakapata kibali cha kusimama mbele ya mfalme. Mfalme anasema hivi, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, aliwaona kuwa walifaa mara 10 zaidi. Sema walikuwa bora mara 10 zaidi. Walikuwa bora mara 10 zaidi. Walikuwa bora mara 10 zaidi. Walifaa mara 10 zaidi. Na mimi nikafae mara 10 zaidi. Na mimi nikafae mara 10 zaidi. Nitakaposimama mbele ya mfalme nikaonekane nafaa mara 10 zaidi, nikawe bora mara 10 zaidi. Nami nakuambia utakuwa bora mara 10 zaidi. Ofisini kwako utakuwa 10 zaidi. Subiri, ni kipindi tu, miaka mitatu tu ilipopita, Daniel, Meshaki, Shadrach na Abednego, nataka kukuambia baada ya pale walikuwa hawali tena mtama na maji, walikula wanachotaka. Baada ya pale walisimama mbele ya mfalme. Baada ya pale Bwana aliwafanya kuwa wakuu sana. Oh, nataka nikuambie ni kipindi tu, lakini wakati wako unakuja na utakuwa bora mara 10 zaidi. Utakuwa bora mara 10 zaidi. Oh, rabasaka, ninaamini neno la Mungu. Upo ubora, upo ubora, na ubora wetu si katika vitu, ubora wetu si katika mali, ubora wetu si katika ujuzi na maarifa. Aliyeweka maarifa ndiye anaweza kutufanya kuwa bora. Kimbilia maarifa, pata elimu, pata hekima, usimwache elimu aende zake. Hata Daniel alisoma elimu ya Kikaldayo miaka 3, hakusema mimi sitasoma. Alijua lugha yao, akajua utamaduni wao, akajua namna ya kusimama, akazidi kuongezeka katika hekima. Lakini aliyemuongeza ni Mungu pekee.
Yake, ni Mungu peke yake. Sio chakula cha mfalme, sio chakula cha mfalme, sio divai za mfalme, sio anasa za dunia hii zitakufanya ung'ae, sio anasa za dunia hii zitakufanya uinuke. Nataka nikuambie, kibali cha supervisor wako pale ofisini ndo kitakufanya uinuke. Hujanielewa? Sio kibali cha bosi wako ndo kitakufanya uinuke, ila Yesu wako akikubalisha kwa supervisor wako utainuka. Either anataka au hataki. Haleluya. Ashpenaz Eza alikuwa anataka au hataki. Daniel, Meshach na Shadrach na Abednego wamepata kibali kwa nani? Kwa mfalme. Whether alikuwa anakula chips kuku au alikuwa anakula mtama, alikuwa na kiswanswadu au alikuwa hana. Wakati ulipofika mfalme mwenyewe akasema, sijaona aliye bora kama Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego. Lakini sio bora tu, walikuwa bora kuliko wachawi, kuliko wachawi wote. Wao walikuwa bora kuliko wachawi wote. Wafalme walitegemea wachawi, lakini walipo Daniel, Meshach na Shadrach na Abednego aliyejaa hekima ya Mungu alikuwa bora zaidi ya hao wachawi, kwa sababu hata hao wachawi wanamuita Mungu wetu Abba, wanasema Baba. Hata hao wachawi wanajua kwamba yuko Mungu. Na Shadrach, Meshach na Abednego hekima yao haikutokana na kutambika, ilitokana na nguvu za Mungu. Anasema wakawa bora, walikuwa bora mara 10. Natamani upige kelele. Walikuwa bora mara 10 zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi waliokuwako katika ufalme wake wote. Alikuwa bora kuliko wachawi, alikuwa bora kuliko waganga, alikuwa bora kuliko wachawi, alikuwa bora kuliko waganga walio katika mji ule. Nataka nikwambie wewe ni bora kuliko wachawi wa kijijini kwenu. Wewe ni bora kuliko wapunga mapepo na majini. Wewe ni bora kuliko kila ambaye anakwenda kinyume na Mungu. Wewe ni bora kuliko yeye. Biblia imesema specific, walikuwa bora kuliko wachawi na waganga. Maana katika ufalme ule wachawi na waganga wa Kikaldayo walikuwa wanaheshimika, kwa sababu mfalme alipotaka majibu aliwaita waganga na wachawi. Lakini sasa hivi mfalme, shilingi imegeuka. Wakati wanataka majibu watakuita wewe, wakati wanataka majibu watakutafuta wewe. Kwa nini umekuwa bora mara 10 zaidi ya hao? Nikwambie, vumilia, vumilia tu kidogo, vumilia tu kidogo, usiachie njia, vumilia kidogo, wakati wako wa kuinuliwa umefika. Cha msingi ni kutunza mahusiano yetu na Mungu. Danieli akaazimu moyoni. Sema na mimi ninaazimu moyoni. Ninasema ninaazimu moyoni. Ninaazimu moyoni. Yaani ninaazimia moyoni. Hem, sema, usiache kusema ninaazimia moyoni. Ninajua ninao uwezo. Mungu ameweka uwezo ndani yangu. Mungu ameweka hekima ndani yangu. Ameniumba kwa namna ya ajabu. Ninapendeza na kuvutia. Mungu ninajua na mimi ninaazimu moyoni mwangu. Sitajitia unajisi. Sitajitia unajisi kwa sababu najua ipo siku nitasimama mbele yako mfalme. Nifanye kuwa bora mara 10. Nifanye kuwa bora mara 10. Amen. Kanuni ya kuwa tunza mahusiano yako na Mungu. Lakini ukiwa na tahadhari kichwani kwamba ni kweli hii miaka 3 ndio hii hapa ya kupiga piga njia, kuna siku tutasimama mbele ya mfalme. Tukisimama mbele ya mfalme katika ile hukumu, aseme huyu mkono wa kulia, kushoto, sisi sote tuende mkono wa kulia, tukaurithi ufalme wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, oh Jesus, tutasoma Samuel wa kwanza 17:32 hadi 37. Samueli wa kwanza, tabii tuishie hapa kwa sababu ya wakati. Samueli wa kwanza 17:32 hadi 37. Leo nitamani tusome sana. Amen. Fungua Biblia yako Samueli wa kwanza 17 32 hadi 37. Utasoma peke yako hadi 51. Samueli wa kwanza 17 32 hadi 51 utasoma wako. Hem, tusome mistari michache hapo.
Maandiko yanasema, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, maana mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe.
Amen. Simama hapo hapo, tunaendelea kusoma hizo habari. Tunamwangalia mtu hodari hapa. Anapewa kazi. Amen. CGM tuko hapa, nikisema CGM sema moto. CGM! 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 Moto unatakiwa usimame. Ukikaa maana yake baridi au vuguvugu. Sisi ni ma CGM hapa. Kwa nikisema CGM simama, fanya moto. Sababu kuna moto kwenye kiti. Amen. Ila ukikaa ishara kwamba huku chini moto ulishazimaga. Na hakuna baridi, kuna vuguvugu. Sababu kungekuwa na baridi pia usingekaa, sababu baridi ni baridi. Amen. Moto ni, lakini vuguvugu vuguvugu inakwambia vuta shuka bwana kidogo. Amen. CGM! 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 Huyu inuka inuka inuka, tuweka tu hapa. Umebeba kamera. Sawa, huyu ni CGM tena moto. CGM!
Moto, moto, tuna nguvu, tuna neno la kumshinda shetani kwa jina la Yesu.
CGM! Aha, tuna nguvu, tuna neno, tumemshinda shetani kwa jina la Yesu. Ndivyo CGM tunafanya. CGM! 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 Aha, tuna nguvu, tuna neno, tumemshinda shetani kwa jina la Yesu. Nataka kuona vijana ambao wana nguvu. Sasa Danieli akaona deal, Daudi akaona deal. Kaa tu CGM nakuona, lakini nitamani tusimame tumalize wote. Unaweza kusimama kama unasikia damu inachemka. Danieli akasikia wivu. Daudi akasikia nini? Wivu. Akasikia wivu ndani yake. Akasema, kwa nini Mungu wetu anatukana? Kwa nini huyu Mfilisti, mtu asiyetahiriwa, anatukana majeshi ya Bwana? Kwa nini? Ni kweli angefaa tu kusema tunawapiga, lakini bado akawatukana. Siku 40 anatoka anasema, kama kuna mwanaume aje. Sisi mnasema tujatahiriwa. Haya, nyie mliotahiriwa kama yupo aje mmoja, akinishinda sisi tunakuwa watumwa wenu. Nikimshinda vivyo hivyo. Sawa sawa. Siku 40 CGM hawaonekani. Siku 40 CGM hawapatikani. Mwaka wa kwanza CGM hawapatikani. Wako watu kule, shetani anasema hawa tumewakamata, tena tumewaweka kwenye dini, na mapepo watafuga, na majini ni marafiki zao, kwa sababu hapa ndipo Zanzibar na hamna cha kufanya. Mnasema ngoja tulia tu. Mnaenda sasa, ngoja kwanza. Mnakuja hapa, mnaruka kwanza. Mnarukaga ile.
Tunaruka hapa, tunaruka. Yaani tukiwa hapa wajanja sana. Kule nje kuna watu wanatutukana. Lakini huyo mtu sio mtu, shetani anatuambia ni kweli mtaabudu hapo, lakini huko haokoki mtu. Lakini kazi ya CGM ndani ya kanisa ni kuhubiri Injili. Na hiyo Injili uhubiri hapo, unahubiri kule. Hii madhabahu ya mchungaji Mvungi. Ya Mvungi. Ya kwako iko kule. Iko Kwerekwe, iko Fuoni, kule Kizimkazi, iko hapo nyuma tu pembeni kwenye nyumba ya nani? Ya nani? Esau. Iko hata hapa nje ya CGM. Mna madhabahu nyingi. Hapa iko moja tu. Hii tutaichana tuking'ang'ania. Tunataka tufikie sehemu tuone wivu. Daudi akaona nini? Alipotumwa na babake akawakuta kaka zake CGM wa zamani hao. Wako tu kule wanatukana asubuhi siku ya kwanza mpaka siku ya 40 kaka zake wawili mahodari. Alipomuona akamwambia, sasa dogo umefuata nini huku? Ina maana vile vikondoo umeshindwa kuvichunga mpaka unakuja huku. Acha upumbavu. Akasema, kwani mimi hapa nimekosea nini? Ninachotaka kusema, nyinyi mnaona ni sawa huyu mfilistini kutukana asubuhi na mchana, alafu sisi tumekaa. Ina maana nyinyi hamsikii wivu na Mungu wenu. Ina maana nyinyi Mungu wenu hana nguvu, hana uwezo. Ndicho alichokuwa anawaambia. Wakamnyamazisha, akasema, na akarudia tena akasema, kwani hamsikii wivu? Mfalme akapata habari za Daniel, kijana hodari, sema hodari, kijana shujaa. Akapata habari za Daudi, kijana hodari. Alipokuwa anahojiana na mfalme, akaanza kumueleza uhodari wake. Mfalme akamwambia, sasa wewe kijana mdogo utaweza nini? Yule amekuwa mtu wa vita toka ujana wake. Maanake yule Goliathi alikuwa sio kijana mdogo kama Daudi. Daudi akaanza kumwambia ni sawa, alikuwa toka udogo wake ni nini? Ni mtu wa vita. Nataka niwaambie CGM, ni sawa kwamba hata baba walituambiaga Zanzibar injili ni ngumu. Ni sawa walitueleza, na hata sisi tumekuja tumejionea kweli. Kumng'oa mtu kwenye dini ni kazi, kumtoa mtu kwenye dini na kumwamini Yesu ni kazi, kwa sababu kwenye dini yake kuna mambo anayaamini, na akienda kwenye mizimu yake mizimu inajibu. Anaamini kuendelea kufuga majini ni sawa, ili mradi unatunza masheria yake. Anaamini. Kumtoa huko kumwambia Yesu ni Bwana, anabadilisha, anaokoa, na lipo tumaini la uzima wa milele, akuelewi. Haleluya. Daniel akamwambia ni sawa, lakini mfalme, mimi nilipo, anamueleza uhodari wake. Natamani kusikia CGM ambao wanaeleza uhodari wao. Natamani kuona mama wa kanisa wanaoeleza uhodari wao katika kumtumikia Mungu, ambapo tunaona wivu, watu wamefungwa kwenye vifungo, watu wamefungwa kwenye maagano, hawawezi kusogea, wakitaka kutoka sababu maagano yapo, hawajakataa maagano, wanabanwa kwenye vifungo. Tuone wivu, tuseme hapana, imetosha. Ni kweli Mfilisti anatisha, lakini tutakwenda na hatutakwenda, tutaenda na Bwana atutiae nguvu, na huyu Mfilisti hawezi kuendelea kutukana, tunakwenda kumwangusha. Na mimi nataka nikuambie, Mfilisti sio watu wa mahali hapa. Mfilisti ni shetani aliyewafunga watu fahamu, aliyewafunga watu fahamu, ambaye amewarudisha watu na kuwamiliki. Hatutaweza kunyamaza. Shetani uendelee kunyanyasa Zanzibar. Tunatamani kuona Zanzibar kwa Yesu, tunatamani kuona watu wakiokolewa, tunatamani. Akamwambia nilikuwa na uwezo huo, ndio uhodari mata dubu na kumrarua. Nimeua mimi simba, huyu Mfilisti, kama Bwana alivyonitokea kule wakati simba anataka kurarua kondoo wa baba yangu, hata kwa huyu Mfilisti atanitokea. Haleluya. Kwa siri ya uhodari, sio uwezo, haleluya, ambao Danieli alikuwa anasema uwezo wa kumrarua simba, uwezo sijui wa kushika nini na kurusha jiwe. Siri ya yeye kufanikiwa ilikuwa ni Bwana upande wake. Haleluya. Daudi akamwambia haitawezekana kuendelea. Kwa nini watu walikuwa wanamuogopa yule Mfilisti? Alikuwa ni jitu kweli. Nilikuwa nasoma, anasema ile alio kifuani ukitoa, anasema ni Shekeli 5,000 uzito wake. Shekeli 5,000 ukizikonvert kwenda kwenye kilogramu ni kilogramu 57. Maana yake hapa kwenye kifua kuna mfuko wa simenti. Haleluya! Sijui unanielewa. Yaani ile ngao yake hapa ni kilo 50 na ngapi? 57. Acha hiyo kofia ya shaba aliyovaa. Lakini amebeba mshale, mkuki ambao na shekeli, kichwa cha mkuki kina shekeli 600 ambao ni sawasawa na kilo 7. Yaani kichwa tu cha mshale kina kilo ngapi? Daudi ukimpa mfuko wa simenti aweke hapa, ukampa na kilo 7 ashike huku, kichwani ukamwekea na kilo 20 za kofia, alafu ukamvalisha na yale mabuti, hawezi. Alipoenda kwa mfalme, mfalme na yeye akavalisha yale mavazi, sijajua alikuwa kilo kama za Mfilisti. Lakini anasema alipovaa akajaribu kutembea kwa sababu alikuwa hajawahi. Haya mimi siwezi. Haleluya. Akayavua akayaweka pembeni. Akasema nitamwendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Oh, vita yetu si kwa upanga, sio kwa mkuki, lakini kwa jina la Bwana yetu Yesu Kristo tunashinda, na zaidi ya kushinda. Na Biblia inasema akajitwalia mawe laini matano. Mawe laini matano yanaweza kupenya kwenye kifua cha mfuko wa simenti. Shaba ya kilo 50, mawe laini yanaweza kupenya kwenye kofia ya shaba hapa? Hayawezi. Hivi mkuki wenye kilo 7 ungemfikia Daudi kifuani ingekuwaje? Lakini Daudi hakuyaona hayo, akawa shujaa. Akasema ninaenda kukabiliana na umshale wenye kilo 7 kichwa chake, ninakwenda. Inahitaji ushujaa. Ukitaka kupenya unahitaji kuwa shujaa. Na ukitaka kuwa shujaa usiende na misuli ya kwako, usiende na nguvu za kwako peke yako, usiende na ujuzi wa kwako peke yako. Daudi alikuwa na ujuzi wa kurusha kombeo. Alikuwa na ujuzi wa kurusha nini? Kombeo. Alikuwa na uwezo huo, lakini alipokwenda hakuenda na uwezo huo peke yake, alienda na Bwana. Haleluya. Oh, hapo pana nani? Ukisoma kuanzia mstari wa 44, soma haraka haraka hadi 51 nimalize hapo. Sorry. 44 51. Samueli wa kwanza 17.
Anasema 44, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli.
Haleluya. Akasema wewe unanijia kwa upanga na fumo, unanijia na mkuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi ambao wewe umekuwa ukiwatukana asubuhi, mchana, ndani ya siku 40. Leo na kujia na huyo Bwana wa majeshi. Ilihitaji ujasiri, na ule ujasiri haukutoka pengine, ulitoka kwa Bwana wa majeshi. Tukitaka kuwa bora, tukitaka kuwa hodari, tukitaka kuwa mashujaa, tusiliache jina la Bwana wa majeshi pembeni, twende nalo hapa. Daudi akabeba mawe kwenye kipolo chake cha mchungaji, akabeba na kombeo, lakini moyoni akambeba Bwana wa majeshi. Akasema huyu aliyenishindia hata sasa atanishindia, hata sasa atanishindia. Alipokamata jiwe na kurusha kwa jiwe moja, Mfilisti alidondoka. Simama kwa miguu yako. Pata nafasi, utapata muda wa kusoma, kujifunza tena. Lakini nataka uondoke na kitu kimoja hapa.